Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
ايش فيهم ولا؟ وراهم وراهم وراهم.
Tunaenda nyumbani jamani, tuombeeni tusidipotiwe. Tuombeeni tusidipotiwe. Felista, tafuta watu wa host upate kulipa nyumba, nyumba isifungwe. Felista. Felista, nakwambia tafuta watu host upate pesa za nyumba, lakini hapa kwa bagi yangu kuna pesa zangu Felista, utanitumia nikaanzie maisha na mtoto wangu. Angalia hapo kwenye kuna kabagi, kuna pesa zangu, niekee in case mambo ya kuwe magumu, hiyo pesa utampa Ali, aniekee kwa simu. Ali ako na zile pesa zangu zingine.
Mtazamaji wa Maximum TV, ni siku nyingineyo tena. Leo hii tumeendelea kupokea simu za Watanzania walioko nchini Oman na nje ya Oman, ambapo wao wana maoni yao, wana mambo mengi ya kuzungumza. Tunakwenda kuzungumza na mwanadada huyu hapa ambaye yeye kwa upande wake anajua mambo mengi ya Watanzania wanafanya mambo machafu huko Oman na kuwasingizia Waarabu kwamba wanawatesa. Tumsikilize moja kwa moja akiongea. Hello.
Asalamu alaikum zaidi.
Alaikum salam, kwema?
Kwema, vipi hali yako?
Mimi niko salama, sijui wewe.
Ah, sisi tuko wazima. Vipi mishe, vipi watoto? Vipi nyumbani uko baba mama wajambo?
Wote tuko salama, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah. Vipi saumu imepanda?
Kama kawaida. Kama kawaida. Tuko kwenye mfungo mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Au ndio mnasukuma sukuma tu?
Hakuna, tuko fiti. Tuko fiti.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awafanyeni wepesi.
Amin inshallah. Sawa, nataka nifahamu, jana uliniambia kuna mambo mengi sana ambayo unayafahamu ya Watanzania na hata wasiokuwa Watanzania ambao wanafanya mambo mabaya huko nchini Oman, lakini mwisho wa siku wanawasingizia watu wa huko, mabosi zao, kwamba wao ndio wanawafanyia mambo mabaya.
Ah,
Labda tufahamu wewe huko ulienda mwaka gani, lakini pia ni mambo yepi ambayo umeyashuhudia yakiendelea huko?
mimi kakaangu mpaka jana nika comment ile story pale. Mara nyingi naonaga clip za watu wanaposti wanaongea vitu vyao. Mimi na sasa hivi na mwaka huu wa 11.
Ndio.
Ukipiga hesabu utajua nimekuja mwaka gani.
Yes.
Lakini kuna kitu kimoja watu hawajui huku Omani, watu wakishapata ripoti kama zile clip zinavyotembea au video, watu moja kwa moja wanakwenda wana comment, wanasema basi hawaelewi undani zaidi.
Ndio.
Na undani zaidi wale wanao comment mara nyingi wengine hawajaja, wengine wanaogopa kuja, ama wengine ndo wale wale waliokimbia huko wako mitaani na wao wanakwenda wana comment zile comment ambazo wao wanavyojisikia.
Ndio.
Lakini huku ziko vitu wanaendeleza Watanzania. Watanzania wakitoroka kwa mabosi zao wanaambiwa kila siku, ubalozi kule wanasema mtu akiwa anateswa na bosi wake, tunawekwa saa ingine kikao kabisa, meeting, unaambiwa mtu akiwa anateswa, njoo hapa, sema shida bosi wako anayekutesa, nini shida, utasikilizwa na bosi wako, atapigiwa simu pale pale, bwana mfanyakazi wako kaja hapa, ana moja ana mbili, wewe ndio bosi wake, ndio basi.
Ndio.
Kama leo nina kazi nitakuja kesho, basi sawa. Pale utabaki kwenye mikono ya ubalozi. Sasa pale kwenye mikono ya ubalozi sio mtu mmoja, ni watu wengi.
So, sasa pale sio kwa babako wala sio kwa mamako usema unataka mtu anataka apelekwe wapi, apelekwe wapi. Pale umeenda na shida zako, watu wanatatua shida zao, wamalize waende na safari zao, si ndio kaka Zahiri?
Ni kweli kabisa.
Sasa watahifadhiwa, maana ile ubalozi wa mwanzo kuna chumba kilikuwepo maalum, wanahifadhiwa pale mpaka bosi wake mtu akija, bosi anakalishwa meeting na mfanyakazi meeting, wanasikilizwa upande wa bosi na upande wa mfanyakazi. Hao wafanyakazi wenye kujielewa wakienda hapo, wale wafanyakazi wasiojielewa ndio wale wanaokimbia wanaenda huko mapamba nje, ndio hao wanaita wanafanya kazi za part time, sijui za masaa, sijui hawaendi ubalozi.
Okay. Day worker.
Wakishashikwa sasa wanageuza story, tulienda ubalozi hatujasikilizwa.
Aha.
Sasa we umeenda ubalozi leo, ushatoroka miaka 3, umeshazunguka, umejisikia leo kwenda ubalozi, anataka leo leo asikilizwe. Na wakati pale watu na watu chungu mzima wana kesi, wana shughuli zao, wewe unataka ufike sasa hivi na sasa hivi usikilizwe. Tutaambiwa basi subiri hapa, ama unapewa ratiba, njoo siku fulani, ama unakaa wapi, ama umetoka lini. Atasema nimetoka miaka 3. Maanake kama umetoka miaka 3 kwa bosi wako, una sehemu unaishi.
Ni kweli.
Maanake watamwambia rudi ulipotoka, njoo siku fulani. Ndivyo wanavyofanya.
Okay.
Kama umetoroka leo leo, wanakuuliza hey, umetoka lini? Umetoka leo. Unapakukaa? Sina. Wanakuchukua. Sasa hivi liko jengo pale Mabela, wamekodi building nzima, analipa nani? Warabi Toba, sijajua nani analipa ile nyumba. Ndio wanawekwa wafanyakazi wote wanafungiwa mule. Sasa mpaka wanafikia kipindi wanafungiwa na kufuli. Nitakugea namba za huyo kaka aliyokuwa kazi ya kuwafungia hao wafanya kazi wasitoroke tena, yani mpaka wakabidhiwe na mabosi zao ama wasafirishwe, kwa sababu mitaani wamekuwa wengi. Atakupa full story huyo kaka.
Kumbe.
Mimi nazo namba zake, maana kuna msichana naye alikuwa na shida, nilimchukua nilimpeleka, akachukuliwa akapelekwa kwenye hiyo nyumba, maana kule ubalozi nafasi ndogo, hamna sehemu ya kujihifadhi. Kwa wamekodi, yani kama wamekodi nyumba nzima hivi kwa ajili ya kuweka hao wenzetu wakipatwa na shida, wakipatwa na matatizo, kwa wanahifadhiwa pale kusubiriwa kuzungumza na mabosi zao, wakimaliza matatizo, wenye kusafiri wanasafiri, wenye kubadilishwa bosi wanabadilishwa.
Yeah.
Sasa hao ndio wenye kujielewa, mashakili yapo, lakini wale wasiojielewa hawaendi, wanakaa mitaani miaka 6 7, sha overstay huku, wanazalishana, wanaoana kienyeji, wanafanya wanavyotaka. Wakiumwa ubalozi watusaidii, wakiuawa ubalozi watusaidii, hawashiki simu.
So
Na wakipiga simu Tanzania, Tanzania wana wanachokijua wao, wanaongea wanaposikiliza maongezi ya mhusika wao tu basi, wao ndio wanazingatiaga hivyo,
Okay. So
hawasikilizi.
unasema kwamba kuna Watanzania ambao wameolewa huko hizi ndoa za mtaani tu za kuchukuana kuanza kuishi.
Naam, wapo tele tena, wameoana bila vibali, wameoana hawana passport, passport zipo kwa mabosi zao, wameoana kienyeji hivyo, ukaona wanajua sheria ya ubalozi kule, kwa sababu mimi mwenyewe hapa ndipo nimeolewa, nimeshafanya kazi wewe kwa mabosi, nilivyochoka nikapata mchumba, nilipopata mchumba nikamwambia a woka wananitaka nichukue kwa sheria.
Okay.
Kwa hiyo yule mchumba akanifuata kwa sheria akani eh?
Sheria ipi? Sheria ipi ambayo ulimwambia afate sheria hiyo ya kukuchukua wewe?
Nilimwambia apate sheria kwa sababu kule ubalozi wetu wanasema ukitaka kuolewa bosi kwanza pale kwa bosi wako, kama unataka kutoka akufuate kwanza kwa bosi wako, kwa bosi wako wewe aliyokutoa Afrika, ndipo aliponifuata cha kwanza. Cha pili anatakiwa mimi na yeye tunaenda ubalozi wetu, na kila siku wanatangaza kaka Zaili, na mabarua huwa wanasambaza.
Aha.
Tukishatoka kule kwenye ubalozi wetu kule kuna sheria, unapewa barua zingine, tunaenda kwenye polisi yao ya hii nchi yao.
Aha.
Ukishatoka kwenye polisi ya nchi yao, tunapewa tena barua, zitarudi tena ubalozi wangu. Ubalozi wangu zitatoa tena barua, zinarudi kwenye nchi yangu. Kwenye nchi yangu zinakwenda kwenye ubalozi wa Tanzania wa Oman, zinagongwa stama, alafu zinarudi tena huku. Ni mzunguko.
Okay.
Sasa huu mzunguko, lakini huwa na vitambulisho, pasipoti yako na bataka yako unayo mkononi, Na yule bwana mkubwa pasipoti yake na bataka yake alionayo mkononi, ndio vinafanyika hizi shughuli.
Okay.
Sasa ushatoroka, huna hivyo vitu, mtu atakuoa vipi? Kwa bosi wako unadaiwa riali 500 600, hala uwasiliane naye miaka 3, ushapata mchumba.
Mm. Mm.
Kinachofanyika, wanaitana wenyewe kwa wenyewe, wanaoana kienyeji, wanatiana mimba, wanazaa, alafu wakikamatwa wanasema oh, nimekamatwa mtoto nimenyang'anywa. Hivyo ndo wanavyofanya.
Wewe toka umeolewa mpaka sasa hivi ni miaka mingapi?
Mimi sasa hivi nimeolewa na mwaka huu wa 4, hiyo miaka yote nilikuwa nafanya kazi.
Na una watoto huko pia?
He, mimi na watoto wawili, alhamdulillah.
Na Tanzania pia uliacha watoto?
Tanzania nimeacha watoto wangu watatu na huku na watoto wangu wawili, lakini sasa hivi na mwaka huu wa 4 nipo katika ndoa yangu, umefahamu? Lakini nimeolewa kwa sheria.
Na aliyekuoa ni mtu wa huko huko ama ni Mtanzania mwenzako?
Alionioa ni raia wa huku, hata Tanzania hapajui, ni Mwarabu.
Okay.
Lakini mimi kutokana nilivyosikia stori zao, kwa sababu dada yangu mimi alitangulia kwa muda mrefu, aliniambia ukitaka kuolewa hapa mwanaume asikudanganye, umwambie moja mbili tatu, kama anakupenda atafuata hizo process, kama hakupendi achana naye, fanya kazi. Ni kweli nikamzingatia sister yangu.
Okay.
Nilipotokea huyu mchumba nikamwambia, mimi nipo na bosi wangu na nafanya naye kazi vizuri tu hapa. Sasa kama unanitaka njoo hapa, ongea na bosi wangu, ndio msikilize, umewafikiana hizi okay, tunaondoka.
Mm. Mm.
Basi kweli yule baba yule kaka kaja, akaja hapo tukaongea na bosi wangu, nikamuonyesha, akafahamisha, wakafahamishana, akampa pasipoti yangu, akampa kitambulisho changu, nikaondoka pale tena kwa amani, na bosi wangu akanipa tena pesa kwa thamani za Tanzania kama milioni, nikana zawadi tu, akaniambia Fatuma, shika hii pesa basi nenda nayo, akanipa riali 200.
Mm.
Yaani jinsi nilivyokaa nao watu vizuri, wakaniambia basi ukiwa na shida, ukiwa na tatizo utarudi, na huwa nawatembelea kwa sababu sikutoroka.
Mm. Mm. Mm.
Sasa je, nilivyompata yule mtu ningesema sasa ameshapata bwana hivi, ningemkimbia yule bosi. Yule bosi angeenda kuripoti polisi kwamba mfanyakazi wangu kanikimbia, ndipo sasa ningeanza heka heka kipindi napoenda kuzaa, ndipo ningeshikwa.
Eh.
Sasa ningeshikwa pale, ndio naanza kusema mimi nimerudishwa, mtoto nimenyang'anywa, mimi nimerudishwa, nimedhulumiwa. Kwa hiyo naanza kusema vitu different, wakati huku ushaambiwa huku kuna mikakati, huko hawataki watu mzae nje ya ndoa, hawataki watu mzaliane tu hivyo kama huko Afrika mkikamatana unamtia mtoto wa mtu mimba unambwaga.
Mm.
Hizi vitu hawataki, ndio wanavyozingatia wao. Kwani hiyo ni ubaya?
Sio ubaya, kila nchi na sheria zake.
Sasa hii nchi iwe mgeni iwe mwenyeji, umempenda mtu sawa, lakini ukuna mimi mwenyewe raia wa nchi nyingine, lakini nikopo kuna kipindi tulikuwa tulikosana tu kidogo na mama kama maisha ya familia tu, lakini nilikimbilia polisi na sio raia wa hapa, na nilikwenda kule kumshtaki mume wangu.
Mm.
Kuna mistake kidogo zilitokea mimi na yeye, na alisimamishwa, alinyooshwa kuliko nilitetewa mimi Tanzania kuliko wewe mwenyeji. Akaambiwa wewe umempenda mwenyewe na ulimuoa mwenyewe, kwa hali hiyo utazingatia kila kitu kwa huyu mwanamke, na ukifanya masaa tunakufunga jela ikiwa tunamtizama huyu mwanamke na watoto, na ukitoka utazingatia majukumu yako.
Mm. Mm. Mm.
Wao hawanijui, hatufahamiani. Hiyo ndo sheria zao mahakamani, hiyo sio uraiani hiyo.
Mm. Eh.
Ehe, maanake nasema vitu kwa ushahidi.
Ase.
Mimi mwenye mahakamani, yule kadhi anatoa hukumu, anasema utamhudumia mwanamke na watoto na utamfanyia kila kitu, na nikaambiwa asipozingatia hivi rudi hapa. Sasa mimi nimezaliwa huku
Ah, kwa hiyo jamaa alikuwa hataki kutoa matumizi ni?
eh? Sikuzaliwa huku, mimi nimezaliwa Tanzania, lakini kutokana nilikuwa nimefuata sheria na wao wanajua sheria, huku wanakwenda haki bin haki, na wakitoroka lazima waripotiwe kaka dhahiri,
Eh.
lazima waripotiwe. Kwa sababu gani waripotiwe? Wewe umemtoroka mtu huku, sheria anasema mfanya kazi wako alikutoroka, uliripoti wapi?
Mhm. Mm.
Ndio wanaulizwa uliripoti wapi? Sikuripoti. Kwa hiyo lazima waripoti kwamba mfanyakazi wangu katoroka, jina lake hili, kitambulisho chake hiki.
Mm.
Kwa zile namba wanazitia kwenye kompyuta. Siku ukikamatwa na kuuliza jina tu, wakiingiza kwenye kompyuta wanakuona kwamba kumbe ulisharipotiwa, ulitoroka kwa bosi wako, ndio wanakukamata, wala hawakupigi ya toba huku wanasema maneno hawa ya uongo, hupigwi wala hawarathiwi, wanakutia tu kwenye gari, polisi, polisi,
Eh. Eh.
watapigiwa bosi wako, bosi wako ataleta passport, haya safari masalama. Sasa wanakuwa wanasafiri bila wao kutaka wakati huo.
bado wanataka kuishi. Ndio hasira zao sasa hizo.
Ah. Kwa hiyo hawa watu ambao wanasema kwamba huko Waarabu wanatesa sana, wanataka waue watu.
Ehe.
Kuna wengine nimetoka kufanya nao mahojiano wananiambia kuna yani mtu anachukuliwa hadi wanauliwa, kuna wengine wanatupiwa kwenye shimo, wengine wanasukumwa kwenye magorofa, lakini pia kuna wengineo ambao wanataka kuuliwa hata vichakani na sehemu zingineo. Kwa upande wako wewe kama wewe, si ndio? Unaweza ukaniambia kwa hii miaka 11 ambayo umekaa huko, kuanzia mwaka 2013 au 14 ndio ulikuwepo huko. Tuambie kwa upande wako, haya matukio kweli yapo na umesha kuyasikia kwa miaka yote uliokaa huko?
Mimi nasema uhaki lillahi, mpenzi wa Mungu, na Ramadhani hii nasoma Mungu kesho shahidi. Babangu katangulia umri kiyama.
Mm.
Babangu katangulia na kesho mtafuata. Sijui shahidi. Lakini hayo matukio wanayosema sio Omani. Matukio hayo mengi yanafanywa Saudia, wa Kenya. Sasa wanaunganisha maneno ya Saudia na Omani.
What?
Omani unajua wengi ni Waswahili. Yapo matukio kama yule dada alio juzi kati alikuwa alistaki, wakasema yule kasukumwa na bosi wake kwenye shimo. Bosi wake alisema hajamsukuma kwenye shimo, wakaenda kufanya postmortem, wakasema sijui alikuwa amekufa kwa mshtuko wa moyo, kwa sababu yule mtu kafa kwa bosi wake, hakuna aliyoshuhudia lile tukio.
Eh.
Inakuja sentence, watu wanaunganisha maneno.
Aha.
Umenielewa? Lakini bosi wake yule baba yake marehemu alisema tumefanya postmortem ya mtoto, amesema alikufa na mshtuko wa moyo, walikuwa na mifarakano kidogo na bosi wake. Lakini huku ikaonekana kama likaonyeshwa hadi shimo, alisukumwa kwenye shimo. Lakini yule mtu aliota hivi, yule mtu kasukumwa kwenye shimo, haionyeshi kama yule mtu yupo kwenye shimo, yani limepigwa tu shimo picha na mtu kapigwa sehemu nyingine picha. Sasa hapo unatakiwa wewe ujiulize, sasa kama alikuwa kwenye shimo, hili ndio shimo aliyomtoa humu ndani kwenye shimo, akaacha kumpiga picha na video huku huku ndani kwenye shimo, tushuhudie.
Mm.
Kwa nini atolewe nje ndo apigwe picha?
So kwa upande wako unajibu gani juu ya hilo tukio?
Mimi jua hili tukio si kwa sababu sikushuhudia, ila niliona mitandaoni. Kwa hiyo siwezi kusema uongo. Mimi nazungumza vile ninavyoviona na vile ninavyoshuhudia kwenye macho yangu. Lakini hilo ustaki kusema kweli sijaenda na sijui nini kilitokea.
Mm.
Mimi niliona humo mitandaoni kama hivyo wanavyoongea, huyu kaongea hili, huyu kaongea hili, hivyo ndio nilivyoona. Na hata ile juzi kati dada aliyokufa akauawa yeye pamoja na bwana wake ndani walilewa, na hilo sikulishuhudia. Hilo nalo nimesikia hivyo hivyo, wao walilewa. Stori zilikuja, wao walikuwa wanakunywa sana pombe, walilewa wakaja wakafa ndani, wakakutwa mpaka wanaoza.
Mm.
Yule Mwarabu akazikwa, huo Mswahili bado. Stori zikaja, alitoroka pia kwa bosi wake. Sasa kitu ambacho mimi kama sijakishuhudia siwezi nikakizungumzia kiundani.
Okay.
Hivi ninavyokuhadisia ni vitu ambavyo mimi nimevishuhudia, kwa sababu hata mimi nilishakamatwa na polisi mara mbili.
Okay. Kwa sababu gani?
Mbona sikurudishwa kwa dhahiri?
Kwa sababu gani ulikamatwa?
Mimi tena nilikamatwa, nitakwambia sasa sababu nilikamatwa. Huku kuna sehemu wanatupa tupa sana manguo. Haya manguo ndiko sijaolewa bado.
Wanatupa?
Sasa mimi nilitoka usiku na rafiki yangu, usiku mkubwa, saa 8 za usiku tulienda kuokota hayo manguo.
Okay.
Manguo huko wanatupa sana manguo. Sasa katika kuokota, kuna Mwarabu mmoja alipita akatuambia, msichukue hizo nguo kwa sababu hizo nguo kuna sehemu maalum zinaenda, mkizihitaji mtaenda kuzichukua pale. Sisi tukaleta ukaidi, tukazibeba tunaondoka nazo. Yule akapiga simu polisi, yule Mwarabu. Huku tupiga simu polisi dakika 5 nyingi, sio kama huko kwetu Afrika.
Eh.
Afrika mpaka utumie petroli, sijui ntilie mafuta, huku hakuna. Dakika hiyo hiyo askari wakaja wakatukuta saa 8 za usiku.
Mm.
Mimi nilikuwa nimetoka kwa bosi wangu. Nikaambiwa tukaulizwa mimi na rafiki yangu, nyinyi vipi? Tukaambia tumetoka kuchukua hizi nguo, sisi tunataka hizi nguo, sisi maskini.
Mm.
Askari akatuambia nguo sio tatizo, lakini ziko hizi nguo zikishaekwa hapa kuna sehemu maalum zinapelekwa, mtaenda kuchukua kule, ndio sababu ya mimi kukamatwa.
Okay.
Basi tukaambia basi naomba tusamee, wakasema sawa tutawasameni. Vitambulisho viko wapi? Mimi niliacha nyumbani kitambulisho, sikukibeba na sikudhani kama nitakamatwa.
Mm.
Nikasema mimi kitambulisho nimekiacha nyumbani kwa sababu nilikuwa bado kwa bosi wangu.
Mm.
Huyo mwenzangu yeye kitambulisho akawa hana. Basi mimi nikamwambia mimi kama ukimeacha nyumbani tuende polisi. Basi wakatubeba ile usiku. Mimi nimeenda polisi nikalala huko mpaka asubuhi.
Mm.
Bosi wangu anaamka na nikuta pale sipo. Bahati nzuri nibeba simu.
Mm.
Kunipigia uko wapi? Nikamwambia mimi mpata dharura.
Bosi akashangaa, ah, imekuwaje huko wewe tena?
Mm.
Bosi mara moja akaja akasema vipi? Akasema mimi nimekuta huko nabeba nguo, lakini sio za kuiba. Kuna sehemu wale madrama huwa wanatupa nguo, sasa zilijaa nyingi pale nje, unaokota tu unaondoka.
Mm.
Basi bosi wangu akaja na nikaambia mimi nimesahau kitambulisho nyumbani, njoo nacho. Bosi wangu akasema mimi pia nimekiacha, lakini kipo kwenye simu nacho. Bosi wangu akamuonyesha pale polisi. Basi nikabebwa na bosi wangu tukaondoka. Nimerudi nyumbani, bosi wangu akaniambia ukitaka manguo nenda sehemu fulani siku ya Ijumaa, beba kitambulisho chako hichi, nenda unapewa nguo. Natoka siku ile tena sikupita kwenye hizo sehemu kubeba hayo manguo.
Sawa. Mimi nataka nifahamu ni matukio gani ambayo
Yule mwenzangu akasafirishwa kwa sababu alikuwa hana nini na kile kitambulisho, alitoroka kwa bosi wake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hakurudi tena uraiani.
Mm.
Yaani alisafirishwa vile vile na nguo zake vile vile ulivyomuona ndio vile vile panda ndege.
Okay. Sawa. Sasa mimi
Sasa ningekuwa nimetoroka, je, nisingesafirishwa?
ungesafirishwa?
Je, ningefika Afrika ningesema Waarabu wamenionea?
Hapana, haukupaswa kusema kwa sababu wewe ndio umejikosea.
Alafu na huku sasa hivi sasa kama mimi nataka nikuulize kitu kimoja kaka zaidi kiubinadamu. Sasa hivi rais wa huku katoa msamaha mpaka mwezi wa 7. Watu wote walio overstay wameambiwa hawadaiwi, watafute nauli tu waende ubalozi wao kule wa Tanzania wasafirishwe. Hakuna tena jitokeza. Mpaka hivyo washikwe ndio wanalalamika.
Kwani ni Watanzania tu ndo wana overstay huko?
Wameachiwa free yani. Jamani, wametangaza kila Mtanzania, Mkenya, Mtanzania, Mburundi, mnani ali overstay huwa wanatoa ofa, wamesamehewa.
Mm.
Kwa hiyo mtafute tiketi tu msafirishwe. Kwa hiyo kuna ofa hii ya mwezi wa Ramadhani na mwezi huu unaofuata mpaka mwezi wa 7. Kaka, hii ofa imetoka mpaka itaisha, watu hawapandi ndege.
Mm.
Sasa kama waliteswa na mabosi zao, walisema wao embassy hawatusikilizi, mabosi wanatuzia passport. Hii ofa pia inapotoka, mbona hawapandi ndege?
Mm. Ase.
Si bosi kisema ananitesa, okay sawa. Embassy usikilizi, sawa. Unashindwa jinsi njia ya kuondoka nyumbani, sawa. Sasa serikali imeshatoa fursa, mwenye kutaka kuondoka ananyanyasika, anateseka.
Mm.
Fursa hii, mtu kishakaa miaka 6 7 bado hataki kupanda ndege, wakishikwa ndo hawa wanaongea vibaya.
Mm.
Sasa kaka zaidi watu kama hao utawafanya
Au inabidi wachukuliwe tu kama hivyo, wapelekwe wenyewe kwa kurudishwa kilazima, kwa sababu tayari hawahitaji amani. Sasa mi nataka nijue kitu kimoja, huko mtaani ambapo wanakimbilia wanafanya kazi gani hasa, na ni watu gani sana sana ambao wako wengi?
Ndo zile zile wanazozikimbia kwa mabosi zao, ndo zile zile wanazozifanya.
Ni kwa sababu gani?
Hakuna kazi ya muda mtu anapewa ofisi. Hizo hizo za kufua, za kusafisha vyoo, ndo hizo hizo.
Ni kwa sababu gani wanaenda nje wanashindwa kukaa ndani? Yaani sababu kubwa inayowapeleka nje ni nini? Je, kuna kipato kikubwa ama kuna uhuru gani ambao wenyewe wanauhitaji unawafanya mpaka waende nje?
Sasa hivi imekuwa changamoto, kinachowachanganya wanakuja wengine kwa sababu wanatafuta ile njia za kuja, wengi wao, kwa sababu wengi sasa hivi wanakuwa na magrupu, wanachati na watu wa Tanzania na wa huku. Kwa hiyo akishapata ile njia ya kuja, nakwambia ukishafika huku, mimi na mwaka wa 4 nimetoroka, na wewe ukifika hapa njoo utatoroka. Hivyo ndio wanavyoambizana.
Okay.
Ehe, lakini hawasemi huu ukweli wao hawawasemagi. Kwa hiyo mimi kama mimi naki na evidence, mimi kuna siku nishaikaa na wasichana karibia 6, wote wametoroka. Ukimuuliza wewe na bosi wangu mimi nadai nilipe gharama zake, nilipe passport yangu.
Ulikaa nao wapi? Ulikaa nao wapi?
Mimi mume wangu alikuwa amepanga apartment. Kwa hiyo katika ile apartment wanakuwa wanakuja wao kupanga apartment, wanakuwa hawana vitambulisho, hawapewi apartment.
Eh.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nimechukua nikawagaia vyumba wakawa wanakaa. Sasa mimi nikawa nauliza, sasa nyinyi mkiwa mnatakiwa kuondoka kama mimi bosi wangu anadai nimlipe gharama kiasi kadhaa, na basi tafuta mlipe. Hawakitafuta hawamlipi bosi, wanafanya mambo yao.
Eh.
Hiyo ndo shida. Basi huyu mwingine utamsikia mimi bosi wangu anadai riali 300, huyu mwingine utamsikia mimi anadai riali. Basi tafuta hiyo pesa, naye kakuleta kwa kutumia gharama, akatumia pesa zake, na wewe hujamtumikia yeye kazi, unatumikia sehemu zingine. Basi mlipe gharama zake, akupe vitu vyako, ufanye tananzili kwa bosi mwingine.
Mm. Eh. Mm.
Wakitoka hapo wanajisahau, wakitafuta pesa mara weekend maklabu, wanaenda kunywa pombe, wanakutana mabwana hivyo kama hivyo, wakizalishana, wanakwenda ubalozi, ubalozi hatusikilizwi. Sasa wewe ushazaa mtaani, Umezaa ndani ndani kama hivi ndani na bwana, si umempata wapi? Umepigwa na bwana, akishakuacha unakwenda ubalozi. Kaka Zaidi, ubalozi utakusaidia nini?
Hakuna msaada. Nataka nifahamu kitu kimoja. Hao wanaozalishwa huko, mabwana zao sana sana wanakuwa ni watu gani?
Wengi wanazalishwa na Waswahili, wanazalishwa na Wapakistani. Nategemea mwenyewe ukabeba mimi, yaani nategemea anazalishwa na mtu, anaingia mahusiano na mtu wa design gani. Wengine hadi Waarabu,
Sana sana ni wapi? Sana sana ni watu gani?
yaani Waswahili na Waarabu.
Okay.
Wahindi si sana waoga wao kushiriki hivi vitu kwa sababu wanajua sheria za nchi, sio sana waoga sana sana Waswahili na Waarabu wenyewe,
Na watu wengi ambao sawa, na watu na wanawake ambao sana sana wanazalishwa sana huko ni wa Tanzania, wa Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, ni sana sana ni watu gani?
Watanzania na Waburundi
Wa Tanzania na wa Burundi ndio wanazalishwa sana huko.
vibaya mno, wana watoto na wa Burundi saa ingine wanazaa, wanamwacha mtoto jalalani. Kama huyu mtoto mmoja nitakutumia hadi evidence.
Eh.
Huyu mtoto nilikuwa nimemshughulikia mimi mwenyewe. Huyo mtoto kaka, huyo Mtanzania, mama yake ni Burundi, alitoroka kwa bosi wake.
Okay. Mm.
Alipopata ile mimba, yule mkaka akampa pesa, akaambia ondoka ukazae kwenu. Akaenda kaishia alipoishia, hakwenda airport. Mwisho wa siku mimba ikawa kubwa, akazaa ndani. Kuzaa ndani, akamwacha mtoto kakimbia.
Eh.
Watu wakampigia simu baba yule mtoto, mtoto wako kashazaliwa, mwanamke kakimbia. Akasema mimi nilijua mwanamke kasafiri, kumbe yupo. Eh, yupo. Nitakupa hadi namba za huyo kaka mwenye mtoto.
Eh.
Maana kaka zaidi tuseme vitu kwa ushahidi.
Nipe kabisa hizo namba.
Nitakupa na evidence nazo za zipo kwenye simu yangu za huyo mtoto. Ilikwenda mimi mwenyewe ubalozi kufuatilia mtoto aondoke hapa Omani kwenda Tanzania. Njia tulioifanya njia mbadala nyingine kabisa kinyume, ili mradi tutetee ule mtoto Mtanzania aende nyumbani. Alimzaa mtoto kamwacha, mtoto kamzaa akamwacha saa hiyo hiyo, kaka Zaili. Sasa mtu kama yule ameondoka na uzazi, kaenda barabarani kadondoka kafa. Mtu kama yule utasema kauliwa na Mwarabu? Ndio stori zinapokuja, kauawa Warabuni, Waarabu wamemuua.
Kwa hiyo huyo mama mpaka sasa hivi yuko wapi mwenye huyo mtoto?
Mama huyo inavyosema, maanake nikiongea naga na huyu kaka huyu mwenye mtoto anaambia mama yake julikani, yuko huku bado anazunguka mtoto saizi mpaka kisha kuwa tena kakubwa tena mtoto huyu mama yake kamkimbia,
Ana umri gani sasa hizi? Ase.
eh?
Wanacho
Sasa yule mtoto anatakiwa rudi nyumbani,
Mm.
lakini tulifanya njia kwenda ubalozi na ubalozi umetusaidia. Ubalozi ukienda kaka unasikilizwa, sio kama usikilizwi, lakini wanategemea wewe unaendaendaje, na ubalozi nao binadamu kaka zaidi wanachoka, kwa sababu kila siku wanaimba na Watanzania.
Eh.
Sikilizeni, kuweni makini, mabosi zenu wanawatesa, njoeni hapa mapema, msikimbilie nje.
Okay.
Mimi nishaenda ubalozi mara kibao, mbona nasikilizwa?
Se.
Tangu mimi alikuwa shapata, alikaa kuna nyumba moja miaka 10 anafanya kazi, na baadaye akabadilisha, alibadilisha kwa sababu maalum, walikuwa wafanyakazi wawili.
Mm. Eh. Mm.
Yule mfanyakazi mmoja alitia chakula kwenye sumu, kwa sababu dadangu mimi alikuwa anashughulika na jikoni tu, alitia chakula kwenye sumu kwa sababu ya roho mbaya tule mdada Mnepali, kusudi wale watu wafe, dadangu apewe kesi.
Alitia chakula kwenye sumu, aliweka sumu kwenye chakula, si ndio?
Mnepali huyo,
Okay.
Mindonesia.
Mm.
Huyo Indonesia alichukua chakula akatia kwenye sumu kwa sababu ajulikane dadangu ndo anapika. Dadangu baba moja mama moja, dadangu kwa sababu anapika aonekane, katia chakula kwenye sumu aje kuuawa, aje kwenda kesi, aende ufungwa.
Eh.
Sasa bahati nzuri pale jikoni anapowekwa chakula ndo alikwenda kuitilia sumu yule Indonesia.
Mm.
Kuna kamera lakini dada hajui, yule Indonesia pia hajui. Ndipo ilipokwenda kuvutwa kamera kutizama, wakamuona yule Indonesia kwamba ndo alitia sumu.
Mm. Mm. Ehe, ikawaje?
Huku kuna mambo kaka Zaili.
Eh, ikawaje?
Ikawaje dadangu akawa sasa, maanake polisi walishapigwa simu kuja kuona kwenye ile kamera, ikabidi atolewe, ageuzwe sister yangu arudishwe Indonesia. Ndio yeye sasa huko Indonesia ndo akatiana kibano na wao serikali ya Omani.
Mm.
Vipi utie chakula kwenye sumu, kwenda kwenye kupima hizi fingerprint, na yeye akaonekana ndo alitia sumu pale kwenye kile chakula.
Okay.
Akaulizwa sababu nini, akasema naomba mnisamee, anaomba samahani. Sasa samahani, watu wangekufa.
Eh. Ingekuwa mtihani hapo.
Sasa pale sangeambiwa dada yangu ndo kaua bila ile kamera.
Eh, ni kweli.
Na kile chakula Mungu alisaidia, mchuzi ulikuwa wa moto, ile sumu ilikuwa inatoa povu kwenye chakula.
Okay.
Ndio ilipokuja kugundulika, bosi anafunua chakula, mbona anasema mchuzi unatoa povu? Povu yaani unajua kama ile sumu mtu anatoka povu mdomoni nyingi, basi ndio povu kutoka kwenye mchuzi.
Okay. Wakashindwa kula sasa.
Watu wakaogopa kula, nini hii? Wakamwita dadangu mimi, wewe fulani, na umefanya nini kwenye chakula? Akasema mbona sijafanya kitu. Bosi wake sababu msomi alafu ana pesa, akasema okay, niachie kazi. Kaenda kavuta kamera, ilikuwa kwenye AC hiyo kamera kama peni kwenye AC, kaichomoa kamera, katoa hivyo vikamera, sikutizama, kamuona yule dada ndo anafanya hivyo vitu kusudi dadangu mimi apewe kesi. Ndio dadangu akabadilisha hiyo nyumba, ndio sababu ya kubadilisha, lakini alikaa miaka 10. Lakini alipotoka hapo akafuata sheria, akaenda ubalozi na ubalozi wakampokea, akaulizwa nini, akasema mimi nishachoka kufanya kazi na bosi wangu, kuna wakadha wakadha wakadha, naomba mnisaidie nitafute bosi mwingine, sitaki kurudi nyumbani. Wakasema sawa, basi wakamwachia muda pale, kweli akatafutiwa bosi na watu wakapata bosi. Sasa hivi yuko sehemu nyingine na mwaka huu wa 5.
Okay. Huyo ndugu yako sasa huyo.
Ndugu yangu nimezaliwa naye baba moja mama moja. Sasa je, alivyoona ile tukio angesema atoroke?
Ingekuwa mtihani kwake.
Eh? Sasa watu wasisingizie tu ubalozi sawa, kwa sababu ubalozi pia
Sawa, jana ulinitumia video. Jana ulinitumia video nyingi tofauti tofauti, mbili ulinitumia. Ya kwanza ambayo niliiona ni ile ya wale wanawake walikuwa wanakimbia pale mtaani. Alafu ilikuwa inaonekana kama wanafuatiliwa wanakimbizwa. Ilikuwa shida ni nini mpaka wakawa wanakimbia?
wanakimbizwa na polisi.
Okay, walikuwa wanakimbizwa na polisi.
Ile sehemu inaitwa Mabela.
Aha.
Wale walikuwa pale walienda kukamatwa vipi, walikuwa wanakimbizwa. Yaani wale chanzo walikuwa wanazaa, anazaa makati yao mmoja anazaa. Katika kuzaa jirani Mwarabu akasikia sauti ya mtoto.
ايش فيهم الله؟ وراهم وراهم وراهم.
Tunaenda nyumbani jamani, tuombeeni tusidipotiwe. Tuombeeni tusidipotiwe. Felista, tafuta watu wa host upate kulipa nyumba, nyumba isifungwe. Felista. Felista, nakwambia tafuta watu host upate pesa za nyumba, lakini hapa kwa bagi yangu kuna pesa zangu Felista, utanitumia nikaanzie maisha na mtoto wangu. Angalia hapo kwenye kuna kabagi, kuna pesa zangu niekee in case mambo ya kuwe magumu, hiyo pesa utampa Ali aniekee kwa simu. Ali ako na zile pesa zangu zingine.
Wale walikuwa kati yao ndani mmoja anazaa.
Alikuwa anajifungua.
Sio, umenielewa?
Nikuelewa.
Ehe. Mtoto akawa analia. Waarabu wana kawaida wakisikia jambo lolote wao wacheleweshwa, wakapiga simu polisi. Hapa jirani tunasikia mtoto analia, lakini kuna Waafrika wengi. Basi ndio maaskari wakaja wenye kupokonyoka kupokonyoka, mzazi akashikwa. Ehe. Sema huku wana kawaida moja, huku watu maaskari hata wakishashika mtu wapendi mambo ya kamera, mambo ya kweli, kukuta unamrekodi ule mchukue video kwa kuiba kweli, na wanakukamata, hataki hizo story. Ehe, si social media si nini, mpaka wao wenyewe wanajua kuelezea watu wende watu social media, lakini sio kama huko kwetu huko uone jambo kupulupulu unafanya unavyotaka. Huko hawataki hizo story. Wao watakuchukua watakupeleka kwenye sheria, ilikuwaje, lakini hawakuui wala hawakupigi.
Okay.
Huku watakuchukua tu, watakuuliza bosi wako nani, basi ulizana na nani.
So.
Basi kama utafuata sheria, usafiri na mtoto wako. Kama ulisema baba yake mwenye nchi hii, sasa wako utasota jela, usafirishi kirahisi.
Okay.
Sawa, na wale ambao tuliona kwenye gari pale, ulinitumia pia video ile, watu wako wengi kwenye gari, gari kama la wavuavu hivi, inaonekana ni gari kubwa pia ile.
Ile gari ya polisi sio ya wavu, ile gari ya polisi ndio gari ile, kama ile gari ndio kama nililokamatwa nayo mie. Ile gari ya polisi ni gari ya jeshi jeshi.
Ah, okay.
Ile gari ya polisi
Aha. Wale watu walikuwa wanaenda wapi pale?
walikuwa washakamatwa na polisi, wamekutoka wamekamatwa klabu, ndio walikuwa wanakwenda polisi. Vile walivyokamatwa ndio wanavyosafirishwa, vile vile unavyowaona. Ndio sasa wanawatumia wenzao video kwamba niletee kitu fulani, niletee kitu fulani.
Mbona walikuwa wanashangilia sana, ni watu wenye furaha sana.
Sasa kaka Zahiri, wangekuwa wananyanya, wanafanyiwa vitu vibaya, wangekuwa wanafanya hayo matukio hata kwenye gari mbele ya polisi?
Hapana, walikuwa wako wanashangwe sana, nikajua labda ni shughuli huko nini, mambo ya Kiswahili pia na huko yanafanyika.
Sio shughuli, ile gari ya polisi. Mle ndani walikuwa na maaskari, maaskari walikuja kuwakamata wale. Na ukikamatwa lazima aje askari wa kike ndio unaondoka nao, ndio sheria.
Yeah. Mm. Ni watu gani amba?
Hata sisi tulivyokamatwa lazima alikuja askari wa kike ndio akatubeba.
Aha.
Ubebo na askari wa kiume, sio kama huko kwetu Afrika.
Unashikwa na yeyote?
Huku una barafa barafa tu, huku sheria ziko, huku ukikabidhiwa na askari, huku sheria zinakwenda hivyo. Kwa wale wamekamatwa, wameambiwa, wakishahojiwa kule, mmetoroka kwa sababu gani?
Mm. Eh.
Basi bosi wako kwa akija akisema mimi huyu, bosi wako akisema mimi nimwacheni aendelee na mishe zake, kwa hiyo wewe haya. Kama bosi wako kakasirika, haya. Kwa hiyo kama bosi wako ulikuwa unakaa naye vizuri, huyu bwana alishaondoka tu na mishuari yake, kama mimi vile nilivyokamatwa, vipi huyu mfanyakazi wako, basi ndio hivyo, kaenda kuokota nguo, ndio vile anatoka na bosi wangu nikarudi nyumbani. Sio, umenielewa? Lakini na kuna mabosi wengine pia wana tabu.
Mm. Mm. Mm.
Maanake wako pande zote mbili wana tabu, lakini tabu yenyewe vipi sasa?
Mm.
Ukishaona bosi ana tabu, ubalozi wanasema
Mm.
nenda ubalozi ukashtaki, bosi wako ataitwa.
Mm.
Sasa wao wakishapata chance kutoka kule kwa mabosi hawaendi ubalozi.
Mm.
Wengine wanakosha kuwa na mabwana, wanapigana simu, kwa sababu saa nyingine wanawake wanakuwa tabu sana. Wao kaka zetu wa Kiafrika, njoo huku, njoo huku kwanza, pitia huku kwanza, kesho utaenda ubalozi.
Mm. Eh.
Hiyo nakupa siri sasa. Hawa kaka zetu hawa, pita huku kwanza, kesho si utaenda,
Eh. Eh. Eh.
pita huku. Basi na ule mtoto wa kike anakubali, atapita.
Mm.
Akipita akienda akilala leo atanzagamua, kesho akiamka, watu wanafanya kazi mitaani huko, wewe unaenda ubalozi kufanya nini wewe? Hivyo ndio inapoanza story.
Anajikuta ameshahamia pale.
Kahamia na kuhamia kwenyewe, akimaliza haja zake wanaondoka wanaenda kupanga vyumba. Wakishapanga vile vyumba wanalipa kodi, wao wenyewe wanajilipia kodi.
Mm.
Kaka zaidi wanajilipia kodi, wanaume hawawalipii kodi. Unawakuta wanakwenda makazini, wanahanya na kazi, wanahangaika na makazi, nakwambia, ili mradi wapate kulipa kodi. Watalala watu wenyewe kwa wenyewe, haulali kwenye chumba. Mtu kishapanga nakwambia hapa ulali bila kulipa pesa. Wenyewe kwa wenyewe, Watanzania kwa Watanzania.
Mm.
Sasa hao sio Waarabu, hao wenyewe kwa wenyewe wanafanya na wao humu.
Yaweza kuwa labda kuna mtu mwingine atasema unawatetea hao watu wa huko kwa sababu tayari ndo nyumbani kwako umeshaolewa nao.
Mimi siwatetei, na haya mambo nilikuwa nayasema kabla hata sijazaa wala sijaolewa. Na ndio maana nimekwambia mimi kuna watu wanaonewa, mimi mwenyewe nishaenda kuwatoa kwa mabosi.
Mm.
Mimi mwenyewe na mume wangu nishaenda kuwatoa karibia watu watatu.
Mm. Mm.
Kwani hao nimeenda kuwatetea?
Yeah.
Nilienda kuwatoa sehemu mbali kama nini, na nitakupa mimi kaka Zahiri, nikitoka hapa nitakutumia namba za watu wote. Huyo nilienda kumtoa huyo karibia masaa 3 msichana mmoja
Sawa, hamna shida. Mm.
kumpeleka ubalozi.
Okay.
Manake nilipomchukua mimi, nikishamtoa mtu simleti kwangu.
Mhm.
Nikampeleka ubalozi, nikamwacha ubalozi, nikamsikiliza, akawa hana nauli, nauli ilitumwa kutoka Tanzania na akasafirishwa.
Yeah. Mhm. Ase.
Akasafirishwa. Sasa yule je, nilivyomtoa kwa bosi wake, je, ningesema nimwache mapamba nje, asingeenda ubalozi.
Mm.
Sasa ubalozi tu baadaye angepata shida, angesema ubalozi ndio anaachia watu huku. Lakini mimi nilipomchukua nimempeleka moja kwa moja ubalozi.
Sawa.
Nikasema huyu jamani ana shida zake, nisikilizeni.
Sawa.
Akasikilizwa, akaenda huko akawa haachiwi tena njia barabarani, hawaachiwi.
Okay.
Huyo akafungiwa ndani, ndio huko nakokwambia, akawa anafungiwa mabela, akawa hana hata nguo. Nikakusanya kusanya nguo hapa, nikampelekea yule msichana. Basi wakakaa huko, walipochukua nauli kutoka nyumbani, akaondoka, wakaenda zao.
Sawa. Okay.
Ehe, wakapandishwa ndege wakaondoka.
Sawa, naomba uniambie kwa upande wako Waarabu wanafeli wapi hasa sasa kwa ajili ya kuwazingatia wafanyakazi wao? Kwa sababu kuna wengine wanasema kwamba walikuwa wanatengwa hadi vyombo vya kulia chakula, unakuta mfanyakazi kapewa chombo chake peke yake, yaani hatakiwi kutumia chombo kingineo zaidi ya kile alichopewa. Wewe kwa upande wako umeshakaa miaka mingi huko, kwa kumalizia malizia, niambie Waarabu wanafeli wapi?
Kwa hiyo ndio nakwambia sio sehemu zote. Mimi sehemu zote mimi kaka hapo nilikuwa nafanya kazi. Hata nilipoolewa pia nikawa nafanya kazi, sio wote. Mimi nishafanya kazi sehemu zote, sija hamna sehemu nilikuwa nimetengewa bakuli wala kikombe, hakuna. Kwa sababu kabla sijazaa mimi nilikuwa nafanya kazi zangu kama kawaida, naenda nafanya kazi zangu, natafuta riziki zangu, nafanya mambo yangu Tanzania. Mume wangu naye akipata kidogo ananipa. Nikaenda hakuna sehemu. Sasa sijajua hizo sehemu wao wanazotengewa vyakula na ndio basi kila mtu, sio kila nyumba mimi nimeenda kufanya kazi, lakini mimi binafsi sijakutana na hiyo changamoto. Na huku wapo Waarabu tofauti tu, kwa sababu wenzetu wana pesa, wapo Waarabu weupe, wapo Waarabu weusi pii kama mkaa. Kwa hiyo huku mchanganyiko wa watu wapo. Hizi tabia ni mtu tu huka yake. Waarabu wengine wapo huko, nimekwambia wengine wapo na roho mbaya hapa pa hao Waarabu wapo, na kuna wengine hawana roho mbaya.
Ndio. Ndio. Okay.
Mimi mara ya kwanza nilikuja huku nikafanya kazi kwa Waarabu, lakini nitakuhadithia story, mistake nilifanya mimi mwenyewe. Mwanzo kabisa nilikuja, lakini nilikaa miezi 9 tu. Nilileta yale mambo ya Afrika, chuguru chuguru, kutokusikia.
Kivipi?
Si haya mambo ya Afrika, haya mambo huku si ndio huku ukifika huku unakaa ndani, unatakiwa ufanye shughuli zako, ukimaliza unaenda chumbani kwako unalala, basi hivyo. Kama wao wanatoka na wao wakakubeba, utaenda nao pahali, utarudi nao. Basi sasa mimi nilipata nyumba ilikuwa ina afadhali, nikaana kwa ilikuwa mapumziko. Yale mapumziko mimi nikayatumia ninavyoweza, mwisho nikapata mimba.
Ukapata?
Bosi wangu hajui mimba na Mtanzania mwenzangu.
Ya muhindi huyo. Ya. Ah, Mtanzania mwenzako.
Mwanzo kabisa hiyo miezi nikaa miezi 9, baadaye nikamwambia yule mwanamke, sasa tunafanyaje, tunakamata. Ikabidi mimi nitumie njia mbadala, niseme naumwa, nataka kuondoka, ndio nikapona.
Yeah. So huyo mtoto yuko wapi sasa hizi?
Yuko si ndio nyumbani huko?
Yuko Tanzania?
Maanake mimba ilikuwa Mtanzania mwenzangu, maana tulipeana wenyewe huku kienyeji yenyeji, huku wauzai kienyeji yenyeji, maanake tungekamatwa na tungefungiwa hizi gafu za Kiarabu hiki tena ukizaa hivyo.
Wewe kwenu ni wapi? Wewe kwenu ni wapi? Okay, wewe kwenu ni wapi?
Eh?
Wewe kwenu ni wapi?
Mimi kwetu Temeke.
Mbona lafuzi ya Kipemba nasikia huko tu Tanzania, yani unakaza maneno.
Mimi Mtanzania lakini kwetu Temeke.
Na okay. Kiasili ni mtu wa wapi?
Chimbuko mamangu mimi mtu wa Kilwa. Babangu chimbuko lake hapo Morogoro.
Na okay. Sawa. Mimi nashukuru kwa time yako. Naomba unitumie tu hizo namba ambazo umeniahidi ili niweze kuwasiliana na hao wengineo. Lakini yote kwa yote nakushukuru.
Nitakutumia namba za huyo kaka, nitakutumia namba za huyo msichana nilikuwa nikimsaidia, nitakutumia na huyo mtoto nilikuwa nimekuambia nimemfuatilia embassy 1 2 3, nitakutumia zote uhakikishe, maana utamuuliza, kuelekeza jinsi ya kumuuliza huyo mvulana mwenye mtoto.
Yeah. Hamna shida. Hamna shida.
Maanake asije akasema umeenda kunitangaza tena huko. Hapana, atakuhadisia.
Nitamwelekeza tu akielewa tu, hamna shida.
Lakini mpaka hivi sasa mtoto yupo bado huko.
Okay. Basi sawa, nashukuru kwa time yako bwana. Ngoja mimi niendelee na ratiba zingineyo, ila naomba nitumie pia na hizo picha picha, hizo video za huko kama ulivyoniahidi na nini na hizo namba pia.
Ndakutumia na ndakutumia ndakutumia na kuna ila Ramadhani wengine hata kazini hawaendi na kazi ya kujiuza.
Na wana kazi?
Kazi hawataki, wanasema kazi ngumu. Sasa na Ramadhani wanasema kazini sasa hivi kazi nyingi sana. Tuendi, lakini sio kama wanafanya hivyo Wanasingizia Waarabu. Waarabu sawa, wana mapungufu yao, sijakataa, wapo wenye mapungufu, wapo watu wazuri, wapo watu wanasaidia, wapo watu wenye roho mbaya.
Eh,
Kama uko tu nyumbani kaka Zaili.
ni kweli, ni kweli. Hata hili swala pia nilisema jana kwamba sehemu zote watu wabaya wapo, sio kwamba labda kwa Waarabu tu, lakini kwa nini watu wailalamikie sana falme za Kiarabu? Kwa hiyo nadhani maoni yako yamesikika, ngoja tusikilize na watu wengine tuone wanasemaje kwa upande wao.
Ehe, wewe watasikiza na ukimwona mtu analalamika hivyo kwamba Waarabu, lakini mbona mimi najiulizaga wao mambo yao hawayasemi, hayo wanayofanya kwa mtaani, mbona hawayasemi? Swali hilo wanajiulizaga sana sana mimi.
Eh, okay.
Wao kazi kusema Mwarabu tu akishauawa, wakishapigwa na sijui wakishapata mimba, wakitaka kurudi. Na mara nyingi wakirudishwa kilazima, ndio stori zinapoanza.
Okay.
Wakirudishwa kilazima yani. Hapo ndio stori zinapoanza. Ukakamatwa nimerudishwa, hiyo ndio stori zinapoanza, wanaanza kuleta maneno. Sasa wewe mtu ofa ishatoka, kama sasa hivi kuna ofa kaka zaidi ya mpaka mwezi wa 7 watu wakate tiketi tu waondoke.
Eh, lakini imeshindikana, hawataki.
Mbona hawakati, wanataka wakamatwe?
Eh, ase, kazi kweli kweli. Basi poa, basi poa bwana, baadaye.
Watanzania tuna mambo. Haya.
Mtazamaji, nadhani umemsikiliza huyu dada, ni mama sasa hivi ana watoto jumla watano. Anasema watoto wawili amewazaa huko Oman baada ya kuolewa. Kwa sasa hivi ameolewa, ana miaka 4 ndani ya ndoa. Lakini pia mtoto mmoja alimpata huko katika kucheza cheza hapa na pale, ikabidi arudi Tanzania, akaja akajifungulia huko, amemwacha huko nyumbani kwao. Lakini wakati ameondoka hapa, nadhani alikuwa na mtoto mmoja, so jumla atakuwa na watoto wanne au watano. Kwa hiyo huo ndo uhalisia wa kile ambacho kinaendelea kule kwao. Tunakwenda kuzungumza na watu wengine tusikie kwa upande wao wana lipi la kulizungumzia juu ya haya ambayo yanaendelea huko Falme za Kiarabu. Endelea kubaki hapa hapa, matukio yanakuja mwanzo mwisho. Hala.
Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.